Hello, mambo vipi? This is Humphrey Moris, El Nando, El Papito, El Watuwati, kufanyaje kufanyaje madudu kibao. Aha, siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi ya kutumia Adobe Photoshop. Unajua Adobe Photoshop ina vitu vingi sana. Vikorokoro ni vingi na kila mtu ana sababu yake ya kutumia Adobe Photoshop. Kwa mfano mimi nilijifunza Photoshop ili niweze kuchora katuni. For the first time naanza kujifunza Adobe. Nilipenda Adobe Photoshop kwa sababu ya katuni, ila baadaye baada ya kufika hatua fulani fulani hivi nikawa nafanya PR works kama kutengeneza brochures, kudesign logo na vitu vingine kibao, kazi zangu ambazo zinatambulika. Ukiingia katika akaunti yangu ya Instagram inayokwenda kwa jina la Elnando Art, utakutana na vitu kibao sana ambavyo navifanya huko. Sasa siku ya leo nataka nikufundishe jinsi ya kutumia Adobe, ABC ya kuitumia Adobe, kwa sababu kila mtu ana sababu yake ya kutumia Adobe. Sasa mimi nataka nikuonyeshe tu hiki kinafanya kazi gani, hiki kazi yake nini, hiki ni hivi, hivi, hivi ni hivi. Kabla ya yote usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, kulike, kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kutambua ni vitu gani vinaweza kutokea hapo baadaye kama nitakuwa nina upload. Aha. Okay, kwa hiyo naanza kuelekeza kitu kimoja kimoja. Aha, ukicheki Photoshop yangu hapa kuna vikorokoro kibao. Hizo ni kazi mbalimbali ambazo nimezifanya. Tuachane na hayo, tuanze kutengeneza kitu kipya sasa. Kwa hiyo sisi tuta create new ili tuanze kutengeneza kitu kipya kabisa. Ukiklik create new kwenye hii CC 2018 vinakuja vitu kama hivi. Kuna recent, kuna save, kuna photo, kuna print, kuna art na vitu vingine kibao kibao kibao. Kwa hiyo inategemea ni aina gani ya kazi unataka kuifanya. Recent maana yake ni vitu ambavyo tayari nishavifanyia kazi. Saved ni vile vitu ambavyo tayari nimeshavisave. Photo, picha aina gani? Kuna aina nyingi za picha kama unavyoziona hapo, nyingi nyingi sana. Print maana yake unataka utengeneze document ambayo utaenda kuiprint. Yeah, na hiyo ndo kazi nyingi sana za Adobe zinaishia kwenye kuprint au kutuma katika mitandao. Lakini mimi leo nataka tufanye kitu ambacho tunaenda kukiprint. Aha. Na vipimo vya kuprint ni vipimo ambavyo vinajulikana na watu wengi. Kwa mfano kuna A4, kuna A3, A5, A, vipimo vingi sana. Nataka tuende kwenye A4, kipimo ambacho nakipenda. A4 ni karatasi nyeupe ile ambayo watu wengi wamezoea kuandikia. Hizo karatasi zingine tukizitaja hapo inakuwa ni shida kidogo. A4 ni karatasi ambayo imezoeleka. Tuna click, kisha click A4 unakuja kwenye vipimo sasa. Vipimo vyako vyote unavikuta hapo. Kuna width, kuna height, kuna resolution, kuna color mode na vitu vingine vingine. Hapo kuna upana, kuna urefu. Ukiamua sasa hii picha yako unayoenda kuedit iwe ndefu au unataka igeuke kidogo, ha? Unaweza ukaigeuza kwa kukliki hapo, maana yake itageuka, haitanyoka. Resolution ni quality. Unataka picha yako hiyo na quality gani? Mara nyingi mimi natumia 300, quality iko nzuri sana kwa ajili ya kuprinti. Aina za rangi kuna RGB color, yani red, green and blue ni rangi ambayo napenda pia kuitumia. Katika background content, kitu muhimu sana ambapo unachotakiwa kukitambua ni sehemu hii ya background content, kwa sababu picha yoyote unayotaka kuitengeneza lazima nyuma yake kuwe na rangi au kutokuwa na rangi. Kwa mfano ukitaka kutengeneza logo, logo yoyote haitakiwi nyuma yake kuwa na rangi, kwa sababu logo huwa inawekwa katika picha tofauti tofauti au sehemu tofauti tofauti. Ina maana inabidi hiyo picha iwe transparent. Transparent ni picha ambayo inaonyesha kwa nyuma yake. Ukichagua white maana yake picha yako itakuwa nyeupe, ukichagua black maana yake picha yako itakuwa ina background nyeusi, ukichagua background color utachagua rangi aina gani, ila mimi napenda nitengeneze kitu ambacho hakina rangi. Kwa hiyo kwenye swala la rangi mimi ningependa kuchagua transparent, ni rangi ambayo haina kitu nyuma. Sitaki kutumia white, sitaki kutumia black, sitaki kutumia background color. Nataka tucheze na transparent, rangi ambayo iko free, yani ni kitu ambacho kiko free kwa wewe kuweka rangi yoyote unayotaka na kufanya kitu chochote unachokitaka. Transparent na click hapo, then na create. Natengeneza. Mzigo unafunguka kama hivyo. Sasa mimi sitaki kutengeneza picha, sitaki kuweka kitu chochote hapa. Mimi nataka nikuonyeshe ABC ni kitu gani unakifanya, ha? Au Adobe Photoshop ina vitu gani. Sasa ukitazama hapa, huu ndo muonekano halisi kabisa wa Adobe Photoshop CC 2018, na hivyo ndo vikolombwezo vyake vyote hivi.
Naona hapo kuna sehemu kama tano hivi. Sehemu ya kwanza ni hii, kuna sehemu ya pili hapa juu ambapo kuna tools mbalimbali, na huku pembeni ambako kazi zote za Adobe zinafanywa hapa. Umeona upande huu wa kushoto, upande huu wa juu napo kuna vitu baadhi, na upande huu nao ni muhimu sana, huu upande wa kulia, kwa sababu picha zote, vitu vyote unavyovifanya basi huwa vinatokea hapa. Kitu chochote kinachoitwa layer katika Photoshop maana yake ndo kazi yako unaoifanya. Ukiweka picha katika screen, ukiweka nini katika screen, kila kitu utakachokiweka kwenye screen matokeo yake yanafanyika hapa. Kwa hiyo layer 1 maana yake ndio picha hii tuliyoiweka hapa. Mimi sitaki kukuelekeza vingi kuhusu picha, nataka nikuonyeshe tu ABC ya vifaa vyote vilivyokuwepo ndani ya Adobe. Tukija hapa mwanzo kabisa tunakutana na help, utakutana na misaada mbalimbali, mambo ya updates, sijui system info. Ni sehemu ambayo watu wengi samahani, ni sehemu ambayo watu wengi huwa hawafiki hapa katika help kwa sababu hakuna msaada wote wanaokuwa wanaoitaka. Ukija katika window, sasa hapa ni mfumo mzima wa Adobe Photoshop yako jinsi ulivyokaa. Katika window, jinsi ya kuarrange vitu, kuna workspace, kuna 3D, kuna action, kuna vikolombwezo vingi sana. Endapo utakosea utaselect kitu huku, inaweza ikakupa shida sana kuirudisha Photoshop yako katika mtindo wa zamani. Kwa mfano ukiingia katika arrange au ukiingia katika workspace, maana yake sehemu yako yote unayoifanyia kazi ndo kuna mtindo huu. Ukibadilisha basi na mtindo wako wa kazi unabadilika. View ni jinsi Photoshop yako unavyoiona. Kwa mfano unataka uweke ruler, yani mistari yako ionyeshwe katika njia ya namba. Unataka uweke sijui vitu vingi, kuna vitu vingi sana vya kuweka katika hii sehemu. Ukija katika 3D, wapenzi wa kuedit vitu vyenye 3D, yani muonekano zaidi ya umbo tatu au maumbo mawili, ndio inaitwa 3D. Wanapenda kucheza hapo katika filter. Huu ni urembo sasa wa Photoshop. Kama mtu anataka kujifunza Photoshop na anataka kujifunza masuala ya picha, asiache kucheza sana na sehemu ya filter, kwa sababu ni sehemu ambayo inahusisha ming'aro ya picha yako. Kuna mambo ya 3D kama kawaida, kuna mambo ya kuweka blur, vitu vingi sana vipo katika hii sehemu ya filter. Kwenye select ni kitu chochote unachokiselect katika Photoshop, basi action yake inafanyika hapo au inaonekana hapo. Kuna type, kuna layer. Layer ambayo nimekuambia katika Photoshop, kila kitu chochote unachokiweka kwenye Photoshop, hata kama kikiwa kina jina ukabadilisha jina ukafanya nini, kinatambulika kwa jina la layer katika Photoshop. Kuna image, huku unakutana na vitu kama vipimo, Kuna vipimo, kuna masuala ya rangi kidogo, kuna masuala ya sijui kuseti mitambo mitambo nini. Kuna vitu vingi vya kufanya katika images. Ukijifunza Photoshop utakutana na vitu kama hivyo. Kwenye edit, hapa ni pale unapofanya kazi yako ya kuedit sasa kwenye Photoshop. Kuna vikolombwezo vingi sana vya kufanya. Kwa mfano kuna undo. Umefanya kitu umekikosea, unataka kurudi nyuma, tunaita undo. Umeona? Ume undo kwa bahati mbaya, unataka uende tena mbele, unasema step forward. Umeona? Yaani kile kitu umekifanya ukarudi nyuma, unataka urudi tena mbele, inaitwa step forward, kinyume chake ndo undo. Katika file hapa ndo unakutana na vitu vya kusave sasa. Kuna njia tofauti tofauti za kuingiza picha au kuingiza kitu chochote kile kwenye Photoshop. Kuna njia nyingi sana. Kuna njia ya kudrag, yani kubeba na kuweka, alafu kuna njia hii ambayo imetengenezwa na wenyewe wataalamu katika file. Hapo unaweza ukachagua kitu new, ukatengeneza kitu kipya kama nilivyoanza mimi mwanzo. Unaweza kuja kwenye open ukachagua kitu ambacho kipo katika faili zako. Kuna vitu vingi sana, kuna jinsi ya kusave. Ushafanya kazi yako yote, una save vipi? Kwa mfano tukiklik hapo, hicho tulichokiweka hapo tunataka kukisave. Kuna vitu vingi sana kusave as, unaweza ukaisave iwe PDF, unaweza ukaisave katika document tofauti tofauti, lakini kwa sisi kwa kuwa tunapenda picha, picha mfumo wake humu upo katika JPG na mfumo wa PNG kwa wanaopenda kutengeneza vitu mfano wa logo au vitu ambavyo vina transparent background. Background zake ni za kuonyesha, sio za kuweka rangi kama hii tulioweka hapo. Unaweka PNG. Kwa kuwa unapenda picha, usiache kuchagua JPG, ni nzuri sana. Mifumo yote ya picha huja katika njia hizi JPG, PNG na menu zingine ulizoziona hapa kama JPEG, JPE, yep, kwa utasave kazi yako.
Hivyo ndo jinsi wanavyo save katika Photoshop, lakini lengo langu ni kuelekeza jinsi ya kuitumia Adobe Photoshop. Kuna vifaa sasa, tools. Naam, sasa hapa tunaingia kwenye tools sasa. Hapa sasa tunaingia kwenye tools, vitu vyote ambavyo unavifanyia kazi. Yaani ukiweka picha, ukitaka kuandika maandishi, ukitaka kuseti sijui rangi, hivyo vyote unavipata kwenye tools upande huu wa kushoto ambao nipo sasa. Sasa siri ya tools ambayo watu wengi inawezekana hawajaijua. Kwenye tools kuna options mbalimbali. Yaani kuna vitu vingi sana. Unapoona sehemu kuna tool moja, basi ndani yake kuna tools zingine zaidi ya moja. Na ili kuzipata hizo tools, basi katika kompyuta yako, kama unatumia mouse, kama unatumia hii touchpad ya kwenye laptop yako, unaweza uki right click hapo, utakutana menu zingine zinatokea. Kwa mfano hapa kuna move tool, kuna artboard tool. Mara nyingi huwa tunatumia move tool katika kazi zetu za kawaida. Kama unataka vitu vingine unaweza kukutana na hiyo artboard tool, lakini nataka nifundishe masuala ya picha. Kwa hiyo hapo tuna click move tool. Ukija chini pia uki right click kuna menu zitatokea, na hapo uki right click kuna menu nyingi sana utaona zinatokea. Kuna vitu vingi sana inabidi mtu ujifunze. Umeona? Lakini hivyo vilivyowekwa katika uso hapo ndio vitu ambavyo wewe unatakiwa uvijue. Hivyo vingine ni mambo mazito mazito kidogo. Kwa sababu unatakiwa ujue ABC, basi hutakiwi kujua kila kitu kwa siku moja. Ukianza mdogo mdogo vitu vingine vyote utavielewa. Sasa nini kazi ya hii move tool? Move tool kazi yake ni kubeba na kupeleka kitu sehemu nyingine. Sehemu tunayofanyia kazi ni hapa katika hii screen yetu. Screen yetu ambayo ni hii. Unaweza ukawa una vitu vingi. Kwa mfano naweza nikatengeneza kitu haraka haraka hapa. Labda nataka nitengeneze maumbo fulani. Na umbo la kwanza hilo. Nataka nitengeneze na umbo la pili ambalo ni hili. Umeona? Sasa ili nibebe hili umbo, siwezi nikawa nimeclick sehemu nyingine. Lazima niwe nimeclick katika move tool. Ndipo nitakapobeba umbo langu na kuliweka sehemu nyingine yoyote ambayo ninataka. Ndio kazi ya hii move tool, kubeba na kupeleka kitu sehemu unayoitaka. Hiyo ndo kazi ya move tool. Tukija hapa chini kuna kifaa kinaitwa rectangle marquee tool. Katika hii rectangle marquee tool na kuna vifaa vingine viwili chini yake, huwa vinafanana kazi. Kazi ya hivi vitu ni kutengeneza selection, yani kutengeneza. Kwa mfano unataka kukata picha, utatumia hivi vifaa vitatu. Unataka kuondoa background, umempiga mtu picha, unataka kutoa background yake ya nyuma, utatumia hivi vifaa vitatu hivi, 1 2 3, kwa njia tofauti. Sasa unaweza ukatumia hii njia, ukaweka hivi unavyotaka, ukadelete. Sorry, kuna kitu inabidi nikifanye. Kwa mfano hii ndio picha yako, unaweza ukafanya hivyo ukadelete. Umeona? Kwa tumeselect. Kuna hii ya chini yake ambayo hufanya hivyo kwa njia ya kuchora. Unaweza ukachora unavyotaka, style yoyote unayoitaka, kama hivi, kama hivi, na ukabonyeza delete, kikatokea kitu kama hiki. Ndio kazi ya hivi vitu vitatu. Kwa hiyo kama una picha yako hapo unataka kuondoa background, unaweza kutumia hiyo ya juu. Kama unataka katika mfumo wa umbo, ina maumbo mengi sana hii ya juu. Kuna duara hapo, kuna hiyo mingine sijui inaitwaje, kuna hii ya chini nayo ambayo unaweza ukachagua lasso tool, polygon. Hii lasso tool huwa inafanya kwa mtindo wa kuchora kama hivi, hauwezi kuachia. Hii ni unachora. Umeona? Unachora. Lakini hiyo ya kwanza ambayo niliichagua ni unapita kwa kuclick. Una click, una click, una click, una click mpaka unamaliza kazi yako unayoitaka. Hii ya chini huwa ina detect. Kudetect maana yake huwa inatambua hapa kuna kitu fulani inabidi nipite, hapa hakuna kitu fulani. Na mara nyingi wanaokata picha huwa wanatumia kifaa hichi kukata picha yao. Kwa mfano, ukishachagua hiyo, unachagua ni ukubwa gani unataka duara lako liwe. Labda umechagua iwe 147, maana yake ukubwa huu. Ukiclick huwa inachagua kwa njia kama hii. Una click, una click, una click, Labda nilivyovikliki na kuvichagua nataka nivifute. Ukibonyeza delete vinakuwa vimefutika kama hivyo. Ndio kazi ya hivi vitatu hivi. Hapa chini kuna alama ya crop. Kama umecheza na editing tofauti tofauti katika vifaa tofauti tofauti vya kompyuta yako au kwenye simu yako, hii huwezi kuishangaa. Cropping tool unatumia katika kupunguza ukubwa wa kitu, urefu, lakini katika Photoshop pia unaweza ukaitumia kwenye kuongeza. Umbo letu linaishia hapa, lakini unaweza kuongeza mpaka hapa, ukapiga okay, ukapata umbo lako kama hivi. Kuna alama hapa inaitwa dropping tool, hii hapa, au eye dropper. Hii huwa tunaitumia katika kuchagua rangi. Kwa mfano, kuna rangi zina majina, kuna rangi zinatambulika, lakini kuna aina zingine za rangi hazipo hata katika mfumo wa rangi, haipo katika RGB, haipo katika CMYK, yani ni ipo ipo tu. Kwa hiyo unataka uklik hiyo rangi ili Photoshop yako itambue. Una click hiyo hapo kicho kifaa, unaenda mpaka sehemu ya rangi unayoitaka. Kwa mfano rangi hii, kiklik hapo, kompyuta yako inakuwa imeitambua hii rangi. Ndio kitu tunachokifanya hapo. Umeona? Labda nichague rangi gani hii. Umeona? Rangi imebadilika hapa, imekuja rangi ambayo nimeiclick hapa. Kwa kila rangi utakao click itakuletea utofauti. Kwa tunaitumia hii katika kuchagua rangi. Kiachana na hiyo, kuna kifaa kingine hapa kimekaa kama kifuto na real. Hiki ni kifuto. Kama unataka kufuta kitu, kuna njia nyingi za kufuta. Unafuta ili kufananisha background yako au unafuta sehemu yote isionekane. Basi hapo unaweza ukatumia hiyo njia, ukatumia hichi kifuto kufuta. Kuna menu zingine nyingi sana hapa. Umeona? Kuna vitu vingi sana vya kufanya hapo. Labda nataka nifute hili umbo. Nataka nilifute. Sasa hii njia niliyoitumia kufuta ni ya kufananisha sasa background. Umeona nimefuta, kimetokea kitu kama hiki. Ila nikitaka umbo lenyewe nilifute kabisa lipotee, silitaki. Subira ya moyo, ya moyo. Tuachane na umbo la kufuta, tuende sehemu nyingine. Hapa ni katika kupaka. Umeona inavyofanya kazi hivi? Yep. Hichi ni kifaa ambacho tunatumia katika kupaka, iwe unapaka rangi, asilimia kubwa ni hivyo, tunapaka rangi. Unataka kupaka kitu gani katika umbo lako uliloweka hapo kwenye sehemu ya kuedit. Iwe ni umbo, iwe ni kitu gani, iwe ni background. Kwa utachagua ukubwa wa hii kalamu yako, utachagua rangi unayoitaka. Labda mimi nataka rangi nyeusi, nataka nipake rangi nyeusi. Unaweza ukaja hapa juu ukachagua ncha, unataka ncha aina gani? Labda ya unachagua ncha yako, unachagua ukubwa kwa kutumia hii njia kama hivi. Kwa ukija hapa ni unapaka sasa, unachora. Ukubwa wa kalamu yako ndio utakaosababisha rangi ionekane vipi sehemu hii. Kwa mfano ukichagua upana mkubwa kama hivi, maana yake ukiklik tu kidogo rangi inatokea kama hivi. Umeona? Yeah. Kwa hiyo hapo tumetumia kupaka. Kiachana na hii ya kupaka, kuna kitu kinaonekana kama stamp hapo hapa chini. Hii inaitwa clone stamp. Clone huwa inatumika sana na watu wanaopenda kufanya vitu fulani hivi kwenye Photoshop. Hivi vinaitwa kama udanganyifu hivi, eh? Tuite udanganyifu. Ya, wanapenda kutumia hichi kitu. Kwa mfano labda wanataka kuongeza idadi ya maua sehemu, basi wanatumia hii kitu. Ina clone. Kuclone maana yake ni kupata kitu copy. Ukisikia clone people, clone person au clone nini, ni mtu ambaye ni copy ya kitu fulani. Kwa hiyo ili uongeze kitu unatumia hii clone. Kuna kifaa kingine hapo chini kinaitwa history brush tool. Kazi yake haipishani sana na hii ya juu ya kifuto. Kuna nyingine inaitwa erase tool. Erase tool nao hutumika kufuta pia, lakini kufuta kwa namna yake. Kwa mfano kama hivi unaweza kufuta hivyo, limefutika kama hivyo. Na kuna hii kitu ya chini hii. Hii kitu ya chini mara nyingi menu yake huwa hivi, huwa inaitwa Gradient, kitu muhimu sana kwa watu wanaopenda kuedit pictures. Gradient inakufanya uchague rangi gani uiweke katika kazi yako kwa mtindo wa aina tofauti, kwa kuchagua upana, labda unaweza ukachagua urefu wa kitu fulani, mwenyewe unachagua, na unachagua aina gani ya rangi. Maana yake gradient unapata rangi zaidi ya moja. Unaweza ukachagua rangi fulani na rangi empty, yani transparent. Unaweza ukachagua rangi nyeupe na nyeusi, na mara nyingi transparent huja kutokana na aina yako ya rangi ambayo ipo chini. Hapa chini kuna kitu kinaitwa foreground na background. Foreground yetu hapa ni nyeusi, background yetu hapa ni nyekundu. Ndio maana tulipo click transparent, rangi iliyotokea hapa direct ni nyeusi na nyekundu. Lakini ukikliki kuna menu tofauti tofauti. Kwa mfano hapa kuna nyeusi na transparent, hapa kuna nyeusi na nyeupe, kuna rangi zingine nyingi nyingi nyingi. Kwa mfano tuchague nyeusi na nyeupe, tuanze kufanyia kazi huku juu kwa kufanya hivi. Ina maana hiyo rangi itapita sehemu tuliyopita sisi. Umeona hiyo rangi inayotokea? Kama unapenda kuedit picha, jifunze hiki kitu, ni kitu kizuri sana. Yeah. Hiyo inaitwa gradient. Tukija hapo chini kuna blur tool. Blur ni kifaa ambacho kinakusaidia kufifisha baadhi ya vitu katika picha zako. Kwa mfano naweza nikaleta picha hapa kwa place and mara nyingi watu wakiweka picha kama hii katika Photoshop, kitu wanachokitaka sasa ni kutengeneza blur background huku nyuma ya huyu mtu kusiwe kunaonekana. Kazi hiyo ndio inapatikana hapa. Unaamua mwenyewe uongeze makali ya blur yako. Kuna njia nyingi sana za kufanya blur, ila kwa siku ya kwanza jifunze hii ambayo unaweza ukafanya hivi. Umeona? Inatengeneza blur background. Umeona? Na ukikosea kumwekea mtu pia naye ataonekana hivyo hivyo, ataonekana na blur. Umeona picha inavyoonekana hiyo? Hiyo ndio jinsi ya kuweka blur, njia rahisi, lakini kuna njia zingine nyingi unaweza ukajifunza. Ukija hapa chini kuna kifaa kinaitwa Dodge Tool. Ha? Dodge Tool inatumia kuweka ung'avu au kung'arisha kitu ambacho kipo katika picha yako. Kwa mfano nataka ning'arishe haya maua huku nyuma. Ni maua sijui ni majani. Unaona yanang'aa. Huo weupe unaotokea. Hii ndio Dodge. Dodge. Ya, unaona kama hivi. Kwa inang'aza. Chini kuna aina fulani hivi ya kuchora. Kule juu tulikutana na kalamu, huku tunakutana sasa na mtindo mwingine kama wa kalamu hivi, lakini mwenyewe utaamua unautumia vipi. Kwa mfano naweza nika click, nika click, nika click, nika click, nika click, nika click, nikaunganisha sehemu ambayo nimetokea, nikapata kitu kama hivi, nika fill. Ya, nadhani utajifunza. Iko vizuri sana. Naam, hicho ndio kifaa ambacho tunakitumia mara nyingi kwenye kuchora au kutengeneza umbo ambalo halina jina, kama hili umbo ambalo nimelitengeneza hapo. Aha, tuachane na hii, tuachane na hicho kitu, tuende sehemu nyingine ambako kuna text. Watu wengi wanapenda sana kuandika. Katika text hakikisha una fonts nzuri, yani aina ya miandiko, na unajua kupangilia kitu unachotaka kukiandika. Kwa mfano naweza nikaandika jina hapa la huyu mwanadada ambaye nimemweka kwenye hii picha, anaitwa Emma. She's my uncle. She call me uncle. She's my niece. Kama hivi picha ya Emma imetokea. Hiyo rangi ambayo imetokea imetokana na foreground yetu ambayo tumeichagua hapa, lakini pia tunaweza tukaibadilisha. Tuka click all, tukabadilisha rangi kwa mtindo kama huu. Unaona rangi imebadilika. Lakini pia unaweza ukachagua aina za rangi kwa kupitia njia hii hii, ukachagua labda nataka blue, kiclick rangi yako ya blue inakuwa imetokea kama hivi. Hapo ni mambo ya maandishi. Sasa kumbuka, katika upande wako wa kulia huku, kila unachokifanya katika huu uwanja wa editing kinatokea katika upande wako wa kulia. Umeona? Na endapo kuna sheria nataka nikufundishe hapa. Endapo kitu utakachokuwa unakiedit kikikaa chini ya kitu ambacho kinaweza kukificha hicho kitu, hakitaonekana. Kwa mfano haya maandishi yako juu ya hii picha. Umeona? Maandishi namaanisha haya yako juu ya picha na hii picha iko nyuma ya maandishi. Lakini ukichukua hii picha ukaiweka juu ya maandishi, maana yake maandishi yatafichwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana wakati unajifunza kuedit. Hii sehemu ni muhimu. Usije ukaweka kitu ambacho kinaweza kikafichwa nyuma ya kitu. Hapa maana yake picha inaficha maandishi. Maandishi hayawezi kuficha picha. Kama hivi. Umeona maandishi yako juu na inapendeza. Kuna kifaa kingine hapa chini kinaitwa Path Selection Tool. Umeona? Katika Path Selection Tool maana yake ni vile vitu ambavyo vina maumbo vimeshatengenezwa, vina njia. Sasa watu wengine hawapendi kujikoroga tunaita. Kwa sababu umbo lingine ukilishika vibaya, kwa mfano umbo hili. Umbo hili la tufanye umbo gani? Kwa mfano natengeneza umbo jipya. Tutengeneze umbo jipya. Tutengeneze umbo letu la duara hapa kama hili. Umeona hili umbo? Hili umbo lina sehemu nne za kushika. Kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa. Sasa ili mtu asitake kushika hili umbo kwa mazoea, mimi naweza nikashika hivi na kulipeleka sehemu yoyote. Ila ikitokea bahati mbaya umeshika hapa, unaweza ukalikuza. Umeona? Ukirudisha chini inakuwa dogo. Kwa hiyo mtu akiwa anaogopa hiki kitu, anakliki hii alama yetu ambayo tupo hapa, anaibeba anavyotaka. Analibeba umbo lake. Hata ushike sehemu gani, litatembea kama lilivyo. Umeona umbo linatembea, halina shida, halina shida. Ila kama unaweza ukatumia shortcut wherever, unaweza ukakliki hii na ukabeba kistaarabu. Umeona? Ila kwa njia hii ukikosea kubeba ukashikia huku, basi itakuwa na kurudi. Ni kitu kibaya sana. Hii sehemu nyingine ambayo tumecheza sana ni sehemu ya kutengeneza maumbo. Sidhani kama kuna haja ya kuielezea, lakini kuna maumbo mengi hapa. Kuna rectangle, kuna hiyo round, kuna ellipse, kuna polygon, kuna line, maumbo mengi. Umeona? Maumbo ni mengi sana, unaweza ukayatengeneza kupitia hapa. Ya, kitu kama hicho, unatengeneza maumbo yako. Na hapa chini kabisa kuna maumbo mchanganyiko ambayo yatatokea kwa hapa juu. Unachagua umbo gani unalitaka. Umbo kama hilo la barua. Na kitu kizuri kinapendeza. Ukija hapo chini kuna hand tool. Hand tool mara nyingi hutokea endapo umezoom kitu. Umezoom kitu, kuna vitu vimepotea, unataka uvibebe uvione. Ndio tunatumia hii hand tool. Tuna drag namna hii, tunaona vitu vyote. Ndio huwa tunatumia kwa kazi hiyo. Kuna hii kazi yake ni kuzoom out na kuzoom in. Ukiweka hapa jumlisha, maana yake una zoom in. Kama unataka kumuona vizuri mtoto na mapengo yake, una zoom in. Ukitaka kuzoom out, una click hii alama ya kutoa, una zoom out mpaka size unayotaka. Kwa unafanya vitu vyote kwa uangalifu. Kija chini kabisa kuna aina zetu za rangi ambao kama nilivyokuelekeza, mbele kuna foreground na nyuma kuna background. Hapa foreground yetu ni blue na background yetu ni rangi nyeusi. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha blue, ukakliki, ukaja ukaweka cyan labda, unaweza ukabadilisha tena na hii nyeusi, ukabadili nyeusi ikawa nyeupe, wherever. Kama unajua rangi kwa kukliki hivyo, na kama unajua kodi za rangi, kwa mfano nyeusi kuna 0000, una kliki, rangi yako inakuja jinsi unavyotaka. Nadhani kwa ABC hii utakuwa umeelewa kidogo. Sio sana, Photoshop ina vitu vingi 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 vingi. Nategemea kuona comments nyingi, kuona watu wamejifunza kitu gani, na nataka pia nione comments za watu wanasema ni kitu gani sasa tukifundishe, kwa sababu kila mtu ana kitu chake anachokipenda katika Photoshop. Unaweza kuniambia leo bwana, Tunaomba utufundishe jinsi ya kutengeneza picha iwe hivi hivi. Leo tunaomba utuelekeze jinsi ya kutengeneza logo. Leo naomba utuelekeze jinsi ya kufanya hivi hivi. Hii video imekuwa ndefu kwa sababu nimeelekeza kila kitu ambacho kinaonekana hapa kwa urahisi. Ni ngumu sana kupractice na kufanya utengeneze kitu sahihi, lakini kwa kuanza tu kutambua kila kitu na kazi yake sio kitu kibaya. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, usisahau kulike, comment, kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata na kuona video zingine zote ambazo zinaweza zikafuata. Jina langu ni Humphrey Moris kama ilivyokuwa jina la channel yangu. Ukitaka kuona kazi mbalimbali ambazo nimezifanya kwenye Adobe Photoshop na sehemu zingine mbalimbali za designing, unaweza ukacheki kupitia akaunti yangu ya Instagram kwa jina la El Nando Art. Asante sana na bye bye.